Tofauti na ushindi. Matokeo yote tofauti na ushindi yanaenda kuzalisha pressure zaidi, na ili watulize hii hali ya hewa mbaya ambayo wanaipitia karibu kwenye hizi mechi tatu zote ambazo wamepokea vipigo, ni kwa kukusanya alama tatu tu. Tofauti na hapo, pressure inazidi kuwa kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa waichukue hii mechi ni kama ni vita ambayo wanatakiwa waivae wao wenyewe. Kocha hana hata wiki mbili huyu, hakuna namna ambavyo unaweza ukasema kocha tayari mafalsafa yake sijui manini yake amesha implement pale. Kwa hiyo ni issue wachezaji kwenda kuipambania klabu yao. Basics tu za football zinafahamika. Mi naamini mbali na hayo mama mbinu sijui na mavitu gani, kama mchezaji unaamua tu kufanya basics, unakuwa uko karibu zaidi na kukusanya alama tatu. Ukiupata ule mpira upass vizuri, fanyeni movement pale uwanjani. Pindi mpinzani wenu akiwa na mpira, safa kurudisha mpira kwenye himaya yako, mlazimishe mpinzani wako afanye makosa, then hayo makosa ambayo anayafanya mpinzani wako yatolee adhabu, basi tayari unakuwa upo tayari kwenye karibu na kukusanya alama tatu. Kwa hiyo ni ishu ya wachezaji wenyewe wa Yanga kuamua kuipambania klabu yao. Nafikiri hakuna kitu ambacho mashabiki wa Yanga wanakitaka hivi sasa kama kuona klabu yao inarudi kwenye njia ya ushindi. Matokeo yoyote tofauti na hayo, maanake ataenda kuzalisha pressure zaidi. Kwa hiyo kwa Young Africans nafikiri wala wao hawahitaji maelezo mengi, hawahitaji mbombo nyingi, wanachokihitaji ni alama tatu pekee yake.
Watakuwa na excuse Young Africans endapo wakikutana na matokeo mengine mbali na ushindi. Njema, kwa ufupi.
Yani kila siku Yanga inapocheza hakuna excuse ya kupoteza. Ile ni timu ambayo demand ya matokeo ni kubwa sana, yani ni tofauti sana na timu ambazo pengine zinaweza zikawa inaweza ikapoteza, lakini watu wakawa wanaipa excuse ya kwamba labda kuna baadhi ya vitu vilikuwa havipo sawa, lakini hata timu ikicheza vibaya, kwa timu kubwa inapaswa kushinda mchezo, na ukijaribu kuangalia wanaenda kucheza dhidi ya timu ambayo mimi nina imani kwamba kama wachezaji wanaweza wakajitoa na kuamini kwenye kile ambacho wanaweza wakakifanya na kuishi kwenye mchezo kwa dakika zote 90, kuna uwezekano wakapata alama tatu. Namungo ni timu ambayo kwenye msimu huu kusema ukweli wana struggle na vitu vingi sana, na moja kati ya changamoto ambayo niliiona kwenye mechi kadhaa ambazo niliangalia ambazo wao walizicheza ni namna ambavyo eneo lao la katikati ya kiwanja limekuwa lina changamoto fulani, na imekuwa ni rahisi ukiwa unacheza na Namungo ukicapitalize kwenye eneo la katikati ya kiwanja kuwa labda na watu wengi au watu wenye ubora zaidi hata wakiwa wachache kwenye eneo la katikati, kuadhibu ni rahisi kutokana na kwamba ni eneo ambalo nadhani ni uti wa mgongo wa timu, alafu watu ambao wapo kwenye hilo eneo kuna namna fulani unaweza ukasema energy kama vile imeshuka, kwa sababu kuanzia kwenye eneo la backline katikati pale unamkuta mtu kama Erasto Nyoni, mbele yake kwenye eneo la kiungo unamkuta mtu kama Frank Domayo, juu pale unamkuta mtu pia kama Jacob Masawe ambaye amecheza muda mrefu sana kwenye hii ligi, umri wake ni mkubwa sana yule. Na hata ukiangalia msimu huu anavyocheza energy yake imeshuka. Masawe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapambana sana kiwanjani, energy yake kwenye kushuka kurudi kumsaidia fullback na kwenda kwenye eneo la mpinzani ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kwake, lakini kwa msimu huu unaona kimeshuka. Lakini hata ukimwangalia Frank Domayo ni mtu ambaye unaona energy yake inazidi kushuka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Yanga wana uimara mkubwa sana, wana utajiri mkubwa wa wao wachezaji. Kwa hiyo na ni eneo ambalo mara nyingi wanaitumia sana kucontrol michezo. Kwa hiyo kuna uwezekano kama wachezaji wakiamua kutoa A plus game kwenye huo mchezo, kuna uwezekano wakapata matokeo ya alama tatu.
MC Paul man of the Moja, unawapa asilimia ngapi Young Africans kupata matokeo mbele ya Namungo?
Asilimia 30 kupata alama tatu, asilimia 60 kupata sare na asilimia 10 Young Africans wana asilimia 30 peke yake kupata ushindi, 60 kupata sare na asilimia 10 kupoteza mchezo mazima.
Namungo? Why?
Bado wana safari ndefu Young Africans kabla ya kurejea kwenye njia za ushindi. Kwa maono yangu mimi, mentally hawako sawa sawa, mbaya zaidi na physically pia wapinzani wao wameshajua Young Africans ni kama vile wachezaji wanaogopa mpira, hawana comfortability wakiwa na mpira miguuni. Ukifuatilia mechi zao mbili za karibuni walizopoteza, Wachezaji wakiwa kwenye possession ya mipira wanaenda kupokwa mali ikiwa miguuni mwao, wakiwa kwenye battles nyingi Young Africans wanashindwa kuziwin. So timu yote ikiingia na commitment kwamba nachotaka mimi ni wa kwanza kufika kwenye matukio, Young Africans wachezaji wake wanarudisha miguu nyuma wakati wa kugombania mipira, hawako tayari kujisacrifice kwa ajili ya kuondoka na mali.